Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika upishi unaitwa mtabak. Ni upishi mzuri sana na utafurahia, ni upishi mtamu sana. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uangalie namna ninavyopika huu upishi wangu. Basi nilichemsha nyama yangu, nikaitia kitunguu saumu, tangawizi mbichi, pilipili na tia pilipili manga hapo, na tia na binzari ya mchuzi. Kumbuka hii nyama nilishaichemsha na viungo kwanza. Sasa hapo nimetia tu spice, binzari ya mchuzi ambao ni curry powder na pilipili manga, na nilichemsha na chumvi hii nyama. Kwa hiyo tutaweka na kitunguu maji kiasi hapo. Yaani nyama tu unachukua kidogo, hata kama utachemsha nyingi wewe utachukua kidogo, alafu utafanya kama hivi nilivyofanya mimi. Basi hapo kwa vile ilikuwa iko tayari nyama imeshaiva, nitaweka tu hizi mboga mboga zangu ambayo nimetia kitunguu maji na pilipili boga kiasi changu, nimetia na carrot kiasi tu unatia. Kwa hiyo vilivyobakia tutakuja kutumia tena katika upishi huu bado unaendelea. Lakini hii nyama ilikuwa imeshaiva hapo, kwa hiyo nimetia tu hivyo vitu. Kwa hiyo tutaweka na limao kidogo, ama utakamulia na ndimu yako. Kwa hiyo hapo iko tayari na imekuwa kavu na iko tamu sana nyama yako. Unaweza kutia na pilipili kama utakuwa mwenyewe mpenzi wa pilipili. Kwa hiyo mimi watoto ndo walikuwa na subiri hiki chakula, nimeshindwa kutia pilipili. Lakini kama unatia pilipili basi inazidi kuchapuka nyama yako vizuri. Basi hapo nimechukua hizo kaki, nimechukua pisi 8. Nitatoa pisi mbili mbili kama unavyoona hapo. Yaani 2, 4, 6, 8 kwa namna hiyo. Kama unavyoziona hizo hapo. Nimetumia pisi 8, yani mbili mbili, yani bila kuziachia, hutoi moja moja, unatoa pisi mbili mbili. Kama unavyoziona hapo mimi nimetoa. Kwa hiyo nimeziunganisha hapo ni pisi 8, 2, 4, 6, 8. Nimetengeneza unga wangu nikautia maji alafu nimeugandishia hapo. Kwa hiyo utagandisha kama hivyo sehemu yote ambayo hapa katikati na huku pembeni na hiyo sehemu ambapo sehemu zote ambazo unaweka makutano hii ndio unagandisha kama hivyo ulivyoona mimi nimefanya. Alafu unazipanga hivyo. Baada hapo utachukua mayai yako 4, utayavunja kama hivyo, halafu utayachanganya vizuri. Bado upishi wetu unaendelea. Usiondoke, kaa hapo hapo uone mwanzo mpaka mwisho namna inavyotengenezwa huu mtabak wetu. Sasa na tutatia na kiasi cha kitunguu maji, pilipili boga kiasi, na tutatia na carrot. Unatia kidogo kidogo tu, huna haja ya kutia vitu vingi kwa sababu bado upishi unaendelea. Tutaweka na chumvi kidogo ili kuleta testi zaidi. Basi baada ya kufanya hivyo, utapiga mayai yako vizuri, halafu utachukua frampeni yako utaweka jikoni kwa ajili ya kutaka kupika tena. Basi utaweka na pilipili manga kiasi chako, utatia kidogo tu hapo. Halafu utaweka na frampeni yako jikoni, halafu utatia na mafuta. Sasa tutaanza kupika hili yai letu ambalo tumeshalichanganya. Kama unavyoona hapo, utachanganya vizuri ienee frampeni yako mafuta. Utatia mafuta kiasi tu, halafu utalimimina lile yai lako. Ni mapishi simple kabisa yani. Utaweka moto mdogo mdogo, usiweke moto mkubwa, litakuja kuungua chini. Halafu ile nyama ambayo ishakuwa tayari sasa ndo utaimiminia juu. Yaani wewe mwenyewe kama unataka nyama utie kidogo, hii unaweza kutengeneza ya kuku, unaweza kutengeneza samaki, lakini style yake ikawa ndo kama hivi unavyoona mimi nimefanya hapo. Kwa hiyo mimi ile nyama niliitia nyama yote nikaishindilia vizuri kwa sababu nilifanya kiasi changu tu. Nyama ilikuwa sio nyingi. Kwa hiyo utakisia nyama yako. Mimi nilichemsha nyama kama robo, kwa hiyo nilibakisha kidogo. Kwa hiyo hapo baada ya kuliivisha yai langu, kama ulivyoona nilivyofanya, utalichukua utalimimina taratibu hapo katika hizo manda za sambusa ama kaki ambazo umeziunganisha na unga ukafanya kama gundi. Kwa hiyo kwa vile iko katikati hapo nataka kuiroli, Na hizi zitakuwa ni kubwa sana, mimi nitakata sehemu hii, nitapunguza ili nipate urahisi wa kuziroli. Kama unavyoona hapo nimepunguza kidogo, kwa hiyo nitaliroli hili yai langu. Tizama vizuri hapo na ufanye taratibu. Na hii sehemu nyingine pia bado kubwa, sikutaka ile kufanya kaki iwe kubwa, lakini unaweza kuroli hivyo hivyo mpaka mwisho ukaunganisha gundi lako bila kukata, lakini mimi yangu nimeweza kuikata kama hivyo unavyoona. Si lazima kukata, unaweza kufanya hivyo hivyo karoli mwanzo mpaka mwisho na ukatoa. Kwa mimi nimekata kama hivyo, nitakata tena na sehemu za pembeni humu ili niweze kupata saizi ambayo nitapenda mimi kuikata. Hapa sasa tizama tena vizuri, utatoa na sehemu ya pembeni. Mimi hizi kaki zangu ama manda zilikuwa ni kubwa sana na yai langu lilikuwa ni dogo. Ukifanya frampeni kubwa likiwa duara lake ni kubwa, huna haja ya kukata. Kwa hiyo basi baada hapo tutaanza kuzikata kama unavyoona hapo, utazikata kwa size. Ukitaka ndogo ndogo, ukitaka kubwa kubwa, utazikata. Mapishi haya ni mazuri sana wapenzi. Tena watu wanapenda sana kutumia Ramadhani, kutumia sikukuu, kutumia wenyewe nyumbani tu umependa, ama wageni, vovote mwenyewe unavyoona wewe kwako sawa, unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo nimezikata zote na zimekaa vizuri kama unavyoziona hapo. Kwa hiyo nimechukua tena mayai mawili, nimeweka na maji kijiko kimoja. Kwa hiyo nitapiga vizuri haya mayai yangu. Utayapiga vizuri halafu utaweka mafuta jikoni. Sasa tutaanza kuzichoma. Utachukua taratibu, utatia katika yale mayai ambayo umeyapiga, halafu utaanza kutia katika mafuta yako, ambayo mafuta hayatakiwi yawe makali sana. Moto utaufanya wa size kwa sababu hili ni yai tu, ni kama vile unavyotaka kuchoma sambusa. Huanzi na moto mkali, unaanza na moto mdogo mdogo. Kama unavyoona hapo, utatia kiasi kiasi zote, utazipika kwa staili hii. Tizama vizuri na mpaka utamaliza zote kuzipika kwa staili hii hii ama kwa namna hii. Kwa hiyo utakapoona tayari zimesha piga rangi kidogo, utazigeuza. Huna haja ya kuziacha mpaka zikawa nyeusi sana. Mimi nimependa, nataka kuangalia zitoke ile mistari yake. Basi kama unavyoziona nitazitoa hapo, zimeshakuwa tayari na nitaendelea na zile nyingine. Ni tamu sana wapenzi. Asanteni sana, kama mmependa msiache kusubscribe pamoja na kuweka like yenu. Shukrani sana wapenzi wangu.